Kila inapofika tarehe 15 mwezi wa 5, basi dunia inasherehekea siku ya familia. Hongereni sana, siku ya familia duniani. Mambo yanakuwa ni mazuri zaidi ukiwa na familia yako, inapendeza, ina furaha. Umeona familia yako ina furaha bila shaka.
Ina furaha sana.
Hey, hapo kwenye sana hapo tutaongea baadaye vizuri. Kwenye kusherehekea siku ya familia leo nimetamani tuongee mambo mawili matatu, tupige story na naomba ujitambulishe mwenyewe. Wasije akasema kama nakupendelea.
Naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Polisi Krista Yasinta Kayombo, mkuu wa dawati la jinsia na watoto polisi mkoa wa Dodoma.
Mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Dodoma. Hivi tunaposema mkuu wa dawati la jinsia, bila shaka hapa tunazungumzia ni wanawake na wanaume.
Haswa dawati la jinsia na watoto, dawati la watoto, wanawake na wanaume.
Mbona kama kwenye jamii wameweka sana kwamba kwa wanawake kule?
Hapana, ni mtazamo tu potofu na watu kutoelewa, lakini dawati letu linashughulikia masuala ya ukatili dhidi ya watoto, lakini pia jinsia ya kike na jinsia ya kiume, na wote wanakuja pale dawati, wanawake na wanaume, na wanapata huduma nzuri.
Sasa kwa sababu upo mkoa wa Dodoma na leo tunasherehekea siku ya familia na inafanyika hapa katika mkoa wa Dodoma, tunatarajia kuwaona waziri pia mwenye dhamana yake akiwepo hapa, na tunatarajia pia kuona baadhi ya mawaziri. Umeona mkuu wa mkoa wa Singida ameshawasili hapa viwanja vya Chinangali Park kwa ajili ya kusherehekea siku hii hapa. Hebu tuambie, ni kuchokoze kidogo, tangu umekuwa askari na umekuwa katika jeshi la polisi na unashughulikia hii dawati la watoto na jinsia, kwa experience yako, kwa matukio uliyoyaona, unadhani tuendelee kufurahia na kusherehekea siku ya familia?
Kabisa, tunapaswa kuendelea kufurahi na kusherekea siku ya familia duniani kwa sababu msingi wa maisha ya kila mwanadamu ni kwenye familia. Changamoto zipo, lakini ni lazima ziwepo. Kwa hiyo hazitufanyi tushindwe kufurahi, hazitufanyi tushindwe kuendelea na maisha. Kwa hiyo tunafurahia siku ya familia duniani. Licha ya kwamba familia zinapitia changamoto, lakini changamoto ni ndogo kuliko sehemu ya mafanikio, kuliko sehemu ya furaha. Changamoto ndogo zipo, lakini tukilinganisha kwenye mzani, furaha ni kubwa zaidi kuliko changamoto.
Tunaposherehekea siku ya familia duniani, hatuwezi kukataa ukweli kwamba asilimia pengine zaidi ya 60 za ukatili unatokea ndani ya familia. Hii takwimu ni kweli?
Haswa kwa takwimu zilizopo, kwa tafiti zilizofanyika, ukatili asilimia zaidi ya 60 unafanyika kwenye familia. Na kweli hata sisi kama maafisa wa dawati la jinsia tunapokea kesi nyingi, na tukilinganisha tunaona familia zinachangia na zinafanya ukatili sana kwa watoto au kwa wenza. Kwa mfano tukiangalia kwenye familia, maisha ya kawaida ya pale nyumbani, kuanzia asubuhi baba na mama wanavyoamka, au baba unavyoamka na watoto wako, au mama unavyoamka na watoto wako, tunaona ni namna gani. Kuanzia asubuhi baba anaweza asijue watoto wameamkaje, tayari unawafanyia ukatili, umeshindwa kutimiza wajibu wako wa kujua afya na maendeleo ya watoto. Unaweza ukaondoka ukaenda kazini hata hujakutana na mtoto wako. Hiyo hasa kina baba anaenda kazini hata hajamuona mtoto. Lakini kwa mama pia wakati mwingine anaweza kaamka kuwahi kazini hajaonana na mtoto. Lakini inafika mchana hajaweza kujua maendeleo ya mtoto wake huko aliko, mpaka anaweza mtoto akalala hajaonana na mzazi. Tayari hapo unakuwa umemfanyia ukatili mtoto, umeshashindwa kutimiza wajibu wako kama mzazi wa kumfuatilia mtoto kwa karibu. Mtoto kwa hiyo kama atapata changamoto siku hiyo, manake hatoweza kufahamika kwa wazazi wake, na mtoto na mzazi hatotatua tatizo la mtoto wake. Lakini tunaona maisha anayoishi mtoto pale nyumbani kwenye familia yake, hakuna maadili. Mmomonyoko wa maadili umekuwa ni changamoto. Tunaona kwenye familia watoto wanafanyiwa ukatili kupitia vitendo vya kawaida ambavyo tunahisi ni vya kawaida lakini ni vya kikatili. Kwa mfano, kushindwa kusali sala za pamoja na watoto. Tayari unawatoa watoto kwenye malezi bora, kwa sababu hata maandiko matakatifu yanatuambia tuwarithishe watoto mila zilizo njema. Mila njema ni pamoja na kusali nao pamoja, kuwafundisha kusali, kuwafundisha habari za Mungu, lakini hatufanyi. Tunalala bila kusali na watoto, tunalala bila kutafakari neno la Mungu na watoto.
Lakini pia hata kwa wenzetu Waislamu vivyo hivyo, tunalala bila kufanywa swala au bila kusoma Qur'an takatifu na kuwatafakarisha habari za Mtume Muhammad na hatuwashirikishi watoto. Lakini tunaona pia nyimbo tunazoweka tukiwa pale nyumbani na watoto, tunapiga bongo flava, nyimbo zinaimba maneno yanaweza kawa na lugha ya picha, yana lugha ya picha, lakini ni lugha ambayo inatafsirika, iko wazi. Kwa mfano nyimbo zinaimba hani, nyimbo zina Hani, asali, hani, watoto unaona wanaimba.
Asali hiyo.
Nyimbo zinaimba nini, kwikwi au kwikwi sijui nini, ukisikiliza mbele yale maneno hayana maadili. Lakini sasa unakuta nyimbo hizi wakati mwingine tunawapigia watoto kwenye siku zao za birthday. Mtoto anasherehekea birthday, umealika watoto wa majirani vizuri, umeonesha upendo sawa, tunakubali, umeandaa keki na chakula, biskuti nini, vijuisi kwa watoto. Lakini unakuja kutuharibia watoto wa majirani kwa kuwawekea nyimbo ya kwikwi, unawekea nyimbo ya hani kwenye birthday. Watoto kweli wanacheza, ni watoto. Lakini wanapotafakari ile nyimbo unaona wanafanya sasa na vitendo, nitalia hani. Ina maana tayari kuna namna anapeleka yale maneno kwenye tafsiri ya kimapenzi. Lakini uliyeweka nyimbo ile ni wewe mzazi, mtu mzima, unawafanyia ukatili wa watoto, unawafanyia ukatili hawa malaika. Hawapaswi kuyasikia hayo maneno wala kuyatafakari wala kuyafurahia wala kuyaimba. Kwa hiyo kama kuna birthday party kwa watoto pale nyumbani, wawekee tenzi za rohoni, waimbe cha kutumaini sina ila mwamba wako. Yes, unaona tuni inavyokwenda. Au nawawekea ile nyimbo ya watoto wa nyumba zote njooni tuungane tuwalilie wazazi chozi la damu.
Njooni tuungane.
Umeona pale kwenye birthday wazazi wanatafakari watoto kumbe leo siku ya birthday wanatupa ujumbe kwamba tuwalee vizuri, tusivae nguo fupi, kwa sababu kwenye ule wimbo kunasema mavazi mnayovaa leo yanatufundisha nini?
Tufundisha nini?
Umeona? Mnafikiria nini kwa vizazi mnavyovilea? Kwa hiyo tayari mtoto anaweza akakuelimisha mzazi ukabadilika kwamba ninavyoondoka nyumbani kama sijavaa vizuri mtoto ananikumbusha, unaona? Kwa hiyo na vitu kama hivyo, maisha mengine ni ya kawaida, au wakati mwingine tunawapa simu watoto, lakini zina uhuru, yani simu anaweza kaingia popote akadownload chochote, unaona, hatuwawekee mipaka. Au TV hizi tumewekea flat screen, tunanunua vifurushi vile vikubwa. Watoto wanaweza kuangalia matamthilia mengi ya ajabu, pia wakaingia mbali zaidi, wanaangalia mpaka video za utupu na namna kama hii.
Okay.
Yeah.
Haya, hivi kauli mbiu inasemaje kwanza?
Kauli mbiu nasema tukubali mapungufu ya kwenye familia ili kuweza kuendeleza malezi bora kwa watoto.
Ili hii kauli inamlenga ndani. Nahisi kama ngoja kwanza, nahisi kama wanaume tunapigwa na kitu kizito hapa, sema tu ukweli.
Inamlenga mzazi. Hapa kwa kweli wanaume mnapigwa kitu kizito.
Kwamba ni moja kati ya watu ambao hawakubali mapungufu.
Hawataki kukubali mapungufu.
Kwamba
Hawataki kukubali kwamba labda mwenza wangu mimi ana madhaifu moja. Tumezaliwa familia tofauti, tumelelewa maeneo tofauti, si ndio? Kwa hiyo unapokutana na mtu nilimpenda kwa nje kwa haraka hivi nikamwona hivi, lakini unapoanza kuishi naye kuna vitu atakuwa navyo ambavyo wewe haukubaliani navyo. Sasa tunaambiwa kubali, tafuta namna ya kurekebishana, lakini tusitumie yale mapungufu yetu yale kuachana au mapungufu yale kutengana, kuvunja ndoa.
Na hivi ndo inatokea pia wakati mwingine mzazi wa kiume nimewahi kuona, nimeshuhudia akiona mke wake amejifunga mtoto mwenye ulemavu, basi baadhi jamani ya wanaume huwa wanakimbia hizi familia. Kumbe ni pamoja na hayo tusiyakimbie.
Yeah. Huwa baadhi wanakimbia, lakini tunaambiwa leo tusiyakimbie, yapokee. Alafu unapokutana kwa mfano umepata mtoto zawadi kutoka kwa Mungu ya mtoto mlemavu, cha kwanza fikiria Mungu amekuchagua. Ile ni fursa kwako ya kujipatia utakatifu, unaona? Ni fursa ya kwenda kwa Mungu. Amekuona wewe akasema anakupa malaika umlee. Yule ni malaika, unaona? Lakini sasa sisi hatutambui hilo, unakimbia, unaona aibu, unahisi ni laana, unahisi ni mkosi, unahisi sijui ni kitu gani kimeingia kwenye familia. Hapana. Yule ni binadamu mwenye thamani sawa na binadamu wengine, na Mungu amepandikiza utu, amepulizia pumzi ya uhai ndani yake, na Mungu yuko ndani yake. Kwa hiyo ni kiumbe ambacho kinapaswa kupokelewa. Ndio anasema sasa kipokee, kikubali, kikumbatie, kifurahie. Hey.
Hey, jamani, nawakumbusha huyu ni polisi. Msije mkajichanganya huko mtaani mkadhani ni mama mchungaji. Ni polisi jamani huyu. Haya, familia yangu haina mhalifu, kampeni 2024 shule za msingi wilaya Dodoma Jiji. Jamani, hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma. Namuona kabisa kamanda hapa.
Mama Maria, sisi watoto tunapenda kumuita Mama Maria na watoto wanapenda kumuita Mama Maria na vitu vingine kama hivyo. Hii kampeni hii imeshaanza kuifanyia kazi? Sogea hapo kidogo. Imeshaanza kuifanyia kazi?
Hii kampeni tunaifanyia kazi kama tunavyoona kwenye bango letu, tunaongozwa na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Teopista Mallya. Huyu ni kamishna mwandamizi wa jeshi la polisi ambaye tupo naye kwenye kampeni. Lakini kampeni hii asili yake ni falsafa ya polisi jamii ambayo ina miradi yake zaidi ya 24. Moja ya mradi inasema, unasema familia yangu haina mhalifu. Na leo ni siku ya familia. Tupo na bango letu kwa sababu tunatangaza kwamba hakikisha familia yako haina mhalifu, lakini pia haifanyiwi uhalifu. Sisi kama dawati la jinsia na watoto tunasema hakikisha familia yangu haina uhalifu unaohusiana na masuala ya kikatili dhidi ya wanawake na watoto. Familia haina mtu anayebaka. Familia haina mtu anayelawiti. Familia haina vipigo. Familia haina mashambulio. Familia haina kudhulumiana mali. Ndio tunachokitangaza leo hapa. Familia yangu isiwe na mhalifu. Lakini familia yangu pia isifanyiwe hivyo vitendo, isiibiwe pia, tunaenda mbali zaidi, isifanyiwe uhalifu wowote. Kwa hiyo tunasema unatakiwa uimarishe ulinzi wako. Lakini kiimani unatakiwa uimarishe ulinzi kwa kujifungamanisha na Mwenyezi Mungu. Tukiangalia hata hayo tunayosema mmomonyoko wa maadili na nini, kimbilio letu ni wapi? Ni kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunatangaza hii kampeni ya familia yangu haina mhalifu ili kuhakikisha kila familia inaishi kwa furaha, kwa amani, kwa upendo, inafurahia matunda ya Roho Mtakatifu katika Mungu kwa amani. Hey.
Mimi naitwa Leonard Mwacha nikiripoti hapa kutoka Chinangali Park ambapo mkoani Dodoma siku ya familia inafanyika. Tunategemea kumuona waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Huyu ni Daktari Dorothy Gwajima, lakini pia na wakuu wa mikoa, nadhani kanda ya kati watakuwepo hapa. Tunategemea pia kumuona mkuu wa mkoa wa Dodoma, lakini mkuu wa mkoa wa Singida ameshawasili pia, lakini kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma yupo hapa na mkuu wa dawati la jinsia mkoa wa Dodoma naye yupo.
Yupo Na sisi tupo.
Unatuagaje? Unatuambiaje sasa?
Mimi nawaaga kwamba kwanza nawaaga kwa kuhakikisha kwamba kila familia ikiondoa mhalifu, kila familia isipokuwa na mhalifu, manake hakuna uhalifu. Manake familia zote ziko Tanzania hakutokuwa na mhalifu, lakini wahalifu wanatoka kwenye familia. Leo tunaambiwa ondoa mhalifu kwenye familia. Kama kuna mhalifu sema.
Nataka mtoto wako.
Mwasema atakuua, atakuua.
Kama mume wako. Kama mmeo.
Mwasema mume wangu ni katili, mume wangu ni jambazi, mume wangu anavuta bangi, mume wangu anatumia madawa ya kulevya. Ukimfuga leo kwa huruma, kumbuka yeye hana huruma. Tunaposema katili, hana roho ya huruma. Leo utamwonea huruma, leo amepiga unamwonea huruma, kesho ametukana umemwonea huruma, kesho amepiga mtoto umemwonea huruma, kesho unakufa tunakuja kukuchukua ni maiti. Kwa hiyo tunasema hivi, usiwe na huruma kwa mtu katili, usiwe na huruma kwa mhalifu. Ondoa huruma, kwa sababu yeye anatakiwa aondoke, tubaki ambao tuna utu, tubaki.
Sasa naondokaje? Tunampeleka wapi?
Tunampeleka kwenye vyombo vya sheria.
Masuala ya pingu tena.
Unamripoti jeshi la polisi. Na wengine eti wanadhani ukimpeleka mhalifu polisi eti umemfanyia ukatili. Unaona, huo sio ukatili eti
Unamfanyia ukatili mhalifu. Kwa hiyo kwa maana mengine naweza kusema kwamba familia bila uhalifu inawezekana.
inawezekana.